Ajali unavyoiona hivyo. Mimi katokea damu, mwenzangu amekuja ameingia ghafla amechomekea. Kwa hiyo amenigonga gari.
Ndio,
Ajali ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mwenzangu ameingia na amenichomekea.
ndio,
Na hiyo mimi nipo main road, inatoka njia ndogo. Kwa hiyo ameingia mazima.
ndio,
Kwa hiyo gari yangu ndio kama hivyo unavyoona hivyo, lakini hamna mtoto aliyeumia. Yeye dereva mwingine amekimbia.
ndio. Lakini pia kuna sheria zile za barabarani na vipi mnazitumiaje?
Ndio.
Kama tukiona pale kuna zebra pale zipo.
Sawa, zebra tumeiona na hii njia ni spidi ya 50 na mimi nipo kwenye spidi ya 50 na mwenzangu nishampa tahadhari kwamba usipite, mimi napita nikampigia honi na kumwashia taa, lakini yeye akaniletea gari mazima.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa kujihami ikabidi gari niame njia yangu nije njia yake. Lakini hata hivyo bado yeye akaniletea gari. Kwa hiyo ajali nilikuwa hivyo inshallah.
ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Rajabu Gwaya.
Ali.
Rajabu Gwaya.
Ndio. Kama madereva nyinyi, kama kumetokea jambo hili inakuwaje kuwaje mpaka kumalizana au mpaka kumaliza hichi kitu?
Sasa hapo mlongolo mpaka sasa tumeshamaliza shughuli hizi hapo, hatua kwanza imefika kutoa, umetoa gari lao maiti.
Ndio,
Hatua ya pili tujue kufurisha mzigo. Hatua ya tatu bibi kukaa na bosi na askari tujue wanafanyaje.
ndio. Asante. Labda jeshi la polisi limefika kwa wakati na kuweza kushirikiana nao, kuna jambo gani na?
Limefika kwa wakati, nilisha leseni yangu, hatua ya kwanza ndio wamesimamia mzigo na mali zetu, na wametoa ushirikiano mkubwa, wametoa gari nyingine ambayo nilipata wamenigonga mimi, wameweka pembeni.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo njia kwa kikujuma njia iliziba, wao wamefanya ushirikiano wao kuzibua njia, na hatua ya mwisho tufanye imeishia hapo.
Pole sana na elezea.
Naitwa Baraka Benson Mkondya. Yaani kwa hapa kilichotokea ni kitu kimoja tu, ni fea ya madereva. Siku zote madereva inabidi wawe na fea, sababu ni kuna zebra ile pale iko karibu hapa na kibao cha zebra kipo kule mbali kabisa. Usitaki kuniambia kwamba wewe ushapita zebra hii breki imefeli mpaka ukaja kumkuta mwenzako. Huo ni uongo. Kwa hiyo yule dereva wa Scania kama angekuwa na fea, naamini kabisa huyu angesimama hapa na huyu angemwacha huyu mwenzake apite, mambo mengine yakaendelea. Hakuna kitu kingine hapa, ni fea tu ya madereva ndio suluhisho la ajali.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.